Kama hivyo ambavyo nilimchagua mwanzo, nimempenda the way alivyo. Yeah, nimeridhika naye.
Ongea naye Sharon. Mwambie Sharon sasa.
Umelikubali ombi langu au umelikataa?
Sharon, tuonee huruma sisi tulokuja hapa kila siku.
Gazeti nimelisoma lakini bado sijalimaliza.
Sharon atajifanya anaiga kama wenzake, lakini
Okoa jahazi, usiwaige hao washazoea visiki.
Naona nishaanza kuwa dalili.
Garabi, pia mnasema wanaiga kwenye podium. Hapa mbele pia wakiitwa wana tabia ya kuiga, kwamba kila mmoja akatae.
Wanaigana, mbona fulani amekataa? Au huyo ana moyo wako.
Je, unajua kama Sharon atakubali atakataa?
Namuona tu ataiga wenzake.
Hapana.
Sasa tuone kama hatoiga, tuone kama hatoiga, tuone kama hatoiga, mambo ya kukataa.
Kwanza hapo tunamwangalia Meli usoni. Yaani akiiga mimi siji tena hapa.
Umemaliza?
Mimi nimemaliza.
Umemaliza? Mbona fast hivi? Kazi ni Sharon, wenzako wote 18 umechaguliwa wewe. Wenzako walimwashia taa toka mwanzo, wewe umeuchuna. Lakini kama una
Tuone.
Alafu sio kama mzuri sana, bahati tu yani.
bahati.
Aha. Sio kama ni mzuri sana, ni bahati.
Mbona naangalia kama nimeongea uko yani kwamba hapo kuna watu mapisi ila akakuona wewe. Bahati. Mimi sina, sijawahi kutongozwa shoga yangu. Mimi Gigy Money nafuataga minjemba DM vibaya mno. Hello kaka, mambo. Wewe Shalo umeona kule nyuma pale.
Karibu Sharon.
Asante. Kiukweli asante kwa kunipenda. Tena nimefurahi sana kwa sababu mwenyewe toka unapoingia nilikuelewa.
Mbona mwangalia kwa chini Shalo?
Lazima
Gigi, sikia sikia.
Ila
Aha.
toka ulipoingia nilikuelewa sana. Ila yani waga siwezi kuanza kumwambia mwanaume. Kwa unaona kama najishusha pia kwangu najidharau.
Unajishusha. Unajidharau.
Kwa hiyo nashukuru sana, ila tu profile yako sijaielewa
Wapi labda?
kwenye mahusiano hapo.
Long distance.
Mtu mwenyewe kashavaa nguo imeandikwa hot news.
Yeah.
Mwambie akapumzike.
Jemo ongene papa, ngoja hebu leo tu force mambo jamani.
Hapana.
Tu watoto watatu wanaondoka bila wapenzi, nyie mchoki.
Mr. Right number 1 kaondoka kama alivyokuja. Namba 2 ameondoka kama alivyokuja. Namba 3 anakuja, ataondokaje? Ataondokaje? Yes, lakini kabla sijamleta, ngoja tuangalie IQ za warembo. Gigi, unataka kusikia sauti ya nani sahi?
Yaani uongea kuhusu IQ, unajua vichwa vyote kamjojo nilikuwa nalala. Ngoja kwanza.
IQ. Uwezo wa kufikiri.
Actually nataka kusikia sauti ya Neema.
Neema. Oh yes.
Kuanzia 1 mpaka 10, kasoro namba 6, namba gani ambayo unaweza kuichagua namba yako ya bahati?
Namba 10.
Namba 10. Safi. Inauliza hivi, ni sahihi kuwa na rafiki ambaye unamwambia mambo yako yote na anayekushauri kuhusu mambo yako ya mahusiano?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Lakini sisi wasichana wengi sana tunakuwa tunakosea. Ni sahihi, lakini sometimes tunakuwa tunakosea sisi wenyewe. Yaani maswala ya mahusiano, kila kitu anafanyia boyfriend wako, nenda kumwambia rafiki yako.
We, hivi mnaambianaga?
Yes. Yeah, tunaambianaga, yani hiyo ipo.
Ii jamani.
Kwani Garabinyi wanaume amemwambia nake?
Sisi.
We nitamuelewa hivi mwanaume nikutana hadisia.
Aha.
Wanawake.
Tunaambianaga sana yani, lakini tunakosea kwa sababu huwezi kujua pia yule unayemwambia naye yani anajisikiaje vile, afu ukikute yeye boyfriend wake
Ana nia gani?
Afanye.
amfanyii yale ambayo unafanyiwa wewe.
Anaweza akajiongeza.
Anaweza akajiongeza, wengi sana wapo.
Lakini kwenye pointi yake mimi nadhani iko hivi, sisi wanawake ni wepesi sana wa kuchukua vitu. Na tukichukua vitu, no, mimi naongelea wote, lakini kwa baadhi.
Wewe unataka kujiongelea mwenyewe wote?
Kwa sababu hii nchi ina watu wengi sana.
Okay.
Naongelea nusu ya watu hao, wengine ambao hawapo, wanawake, nusu ya wanawake wengi, hata mimi nikiwepo, nikiwa na kitu,
Wanawake hawa na sisi. Wewe umejiweka, mimi nitoe kwanza. Naomba kujua.
I have to speak loud ili kusudi
Ili umwambie Wema akushauri.
unaye huyu jamani huyu, ili niongee hata wewe sio wewe, hata Gigi niongee, uniambie kwamba hivi Lulu hapa fanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Unaliaga kwanza hata mtu akuelewi.
Like jamani, jamani tutafika kweli.
Sasa Lulu unalalamika nini? Hatujui.
Jamani, kuna muda tunaongea kweli ili kusudi tutoe vile ambavyo viko ndani yetu. Lakini bahati nzuri au mbaya, ambao tunawafikishia wengi wao hawana nia nzuri juu yetu.
Clean. Tunawapa reason za kutuumiza zaidi.
Yes, tunawapa nafasi. Na sisi tunapokuwa tunajiamini mbele yao, hawatuonyeshi sura mbaya kwamba hawapendi ambacho tunawaambia. Wanatuonyesha tabasamu, lakini ndani yao wanatuonyesha maumivu. Mimi nataka nimwambie rafiki yangu yote ambaye ananiangalia kule nyumbani kwamba nimejifunza sasa hivi kinachonipa furaha no.
Tari. Umwambie siri zao. Wewe niite mbwa.
Wanaume. Wanaume. Tuendelee kubaki navyo vitu vyetu au vipi eh? Vya sisi tunabaki navyo au vipi eh? Hao wacha waambiane, lakini mwanangu mwisho wa siku kama wanaambiana ndugu zangu, na sisi tukienda kule jamani tujitume.
Kumbe mko mnaumia Garabii.
Watatu wanaingia kazini.
Kwake.
Kazini.
Kwake.
Pige makofi Mr. Right. Number 3.
Hello, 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 Mr. Right.
Hey. Yeah. Wow. Okay.
He? Kwani wewe ulikuwa umeenda, unajua mimi nilikuwa najua huyu labda huyu hawezi kukaa na njaa.
Wametuchanganya, nimeshtuka. Mimi
Neema
Huyu labda
nimeshtuka.
alinidokeza hapa.
katoka kaenda kupata something wherever.
Mimi alinidokeza akaniambia kwamba anataka alete kitu.
Kumbe kaimleta
Kwa hiyo kuna wale Mr. Right waliobaki amekwenda kufanya the best choice. Yeye anapokuja kumalizia show hapa, kazi ibaki kwa warembo. Uongo?
Lakini mnavyoongea, subiri, kwenye timu yoyote unamwona kuna muda kocha anatoka, anaenda anakaa na players
Neema.
Sasa wewe Neema ni kocha kiongozi.
wake. Mimi niko na watu wangu, tumetoka mbali. Kwa hiyo nimeenda kuwapa prep talk kwanza, maanake leo nilikuwa sielewi tunavyoenda. Wa kwanza hola, wa pili. Kwa hiyo ikabidi, yani ilibidi nirudi nyuma nikakae nifanye prep talk, niwaambie kwamba sisi tunafeli wapi ama wao wanafeli wapi.
Kwa ukaenda kutafuta handsome na umemleta.
Kwa hiyo na wenyewe wameongea kwao. Kwa hiyo nimeona
Kijana anaangalia kama angalii.
shida ipo upande huku.
Umemwona kifua chake.
Kocha mimi nishazungumza ya kwangu. Mimi niko na my players kule, nimekuja na MVPs.
Mr. Right, huo ndio uwezo wake wa mwisho wa kufumbua macho.
Koko unatukonyeza wote.
Daktari, unaanza kumchokoza
Usiniangalie unanikonyeza.
No, nataka kujua
player wangu mapema. Unamchokoza player.
ni uwezo wa mwisho wa kufumbua macho.
Mr. Right, sogea
Ni wapo mwisho?
Pigeni makofi Mr. Right number 3.
wakuone.
Ah, wewe kazi kazi.
Wewe huyu anafanana na ex wangu mmoja anaogopa si.
Wageukie wote na huku kwa Gigi.
Endeleeni na kipindi, endeleeni.
Gigi mwangalie, angalia, angalia Gigi kote huku.
Mimi sasa nahusika kwenye 18, mbona taingia kwenye 18 zangu?
Angalia kote. Wewe mwangalie. Wewe mwangalie.
Wale naogopa.
Angalia na huku, kuna wapo huku.
Anafanana sana Casto Dickson.
Eh?
Angalia daktari aone macho yako.
Wewe yani huyu ni mwananchi wa kawaida kabisa.
Casto Dickson.
Casto huyu hapa.
Haya.
Hivi Casto ni ex?
Ladies.
WYZ.
Hello. Hey ladies.
We.
Hello. Mbona kama mmelala? Garabii, are you sure warembo hawajasinzia kwamba hawaoni?
Hai. Wako vizuri, wako vizuri. Walikuwa wanamwangalia kwa uzuri kabisa toka ameingia.
Yeah?
Amekaa hapo anaona kama bro, karibu sana.
Asante.
Warembo 18 wametangulia wenzao wawili hapo, wameondoka kama walivyokuja kwa sababu hakuna ambaye amefanikiwa kuondoka na mrembo hata mmoja.
Na hakuna ambaye ana mwili kama wako. Hai. Wewe usifanye manga huko.
Mwisho siku ukiwaangalia 18 kuna wawili watatu ama mmoja ambaye anaweza kukuvutia na unatamani labda mpaka utafikia mtanange hapa mwishoni uondoke naye. Ni nani huyo? Utakwenda kumwambia daktari, usimtaje, muangalie.
Usimtaje, mshikilie. Usogea kabisa kama unataka kuwaona vizuri, kama uoni.
Na ukalili jina. Hakikisha na wewe kuone kwa karibu habibi. Habibi. Habibi, welcome to Mr. Right.
Wewe ukafanya kasogeso?
Wewe huwezi kuona vitu vingi. Unajua gari unaanza kunitafuta unatoa nje ya mada.
Mimi nilikuwa sijui kwanza. Basi kumbe wewe Vestina anaweza kawa ni mke mwenzio.
Uko unajua? Kwa kila mtu, yani mimi nimeliona hili.
Umeona eh? Kwa sababu Vestina
Huyu machaka yake. Ila msiseme kwa bwanangu sasa hivi nitapata pressure na matatizo.
Tunda Casto Dickson.
Umeona eh?
Unakumbuka?
Umeridhika? Kuna mmoja ushamuona eh?
Yeah, yeah.
Ila kama nimependa.
Aya, nenda kamnongoneze daktari pale.
Umependa?
Hakikisha hamna mtu anasikia. Mike, daktari yule pale.
Mnaoneza.
Kisha mna mtu anasikia njoo nong'oneza.
Kamnongoneze. Ficha mic hiyo nyuma yako.
Ushaikuwa mova na Casto Dickson lakini
Ndo nani?
eti amjui.
Mbona dokta sasa hivi mbona kama unajiongeza sana? Eti njoo niambie, njoo niambie.
Wewe meantisha shoga yangu.
Njoo niambie.
Hivi Lulu waombagi namba? Wawe ma video king baadaye.
Isa gani umevaa?
Kama ugalabi nataka shoot naye video.
Rolex.
Rolex.
Huyu jamaa eh?
Mwanaume ukitaka kumjua, na wafundisha kila siku mbinu ya kumjua mwanaume anayejielewa. Angalia saa, kanda,
Lulu sasa.
Lulu inatembea Lulu.
kiatu.
Iangalie mishale, usinichoshe.
Inatembea.
Saa ngapi soma?
Ni saa 5.
Wewe huyu mwamba kama anodi, yani aongei, yani ana uhakika mpaka mimi naogopa mpaka isho sema.
Ndio zile tactics tulikuwa tunaziongea kule nyuma.
Si ashuke kwa tukaongee backstage jamani. Miss Spencer.
Umeridhika eh?
Yeah, nimeridhika.
Watazama warembo, watazama warembo. Wageukie warembo.
Watazama huku.
Wanaangalia pindo la suruali hawa.
Wageukie warembo, wageukie warembo. Wageukie warembo.
Warembo nimewaona wazuri.
Mbona umetuangalia sisi, umeangalia Cloudy, huku hamna wale warembo ni hawa. Hebu Mr.
Naona kuna
Rice njoo tena.
Kama wewe anga huku.
Sinaangalia mpaka mashabiki.
Okay. Bro, warembo sio
Mr. Rice.
Haya jamani, tulieni, tulieni.
Ajui mwelekezeni jamani.
Mr. Right unaitwa huku na daktari.
Yo.
Ila daktari naona kama umemuelewa Mr. Right huyu zaidi.
Mary kwa mara ya kwanza babangu mimi atamka alipolala.
Mary.
Jamani.
Makofi, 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 makofi.
Haya, tunazo taa zetu taa 4,
Kuna taa ngapi?
Mimi nikaepo kaka
taa 5. Ila kuna mtu Mary pale,
Tumpige makofi Mr. Right jamani.
kuna Adija
Amevunja rekodi kwa siku ya leo, amepata taa nyingi.
amevunja rekodi.
amepinzua pinzua.
Yes, lakini je, alivyoanza ndivyo ambavyo atakwenda kumaliza?
Wamekuona, washasema wengine wewe mzuri na wenyewe umewaona. Sasa kuna wale wanataka kukujua vizuri.
Ngoja tumesema wewe Neema usijishauri huyu mbaya.
Wamesema hawa huku.
Wewe usemi.
Hawa huku wamesema wewe mzuri.
Shoga yangu ongea kweli huyu ni wanga uangalie hebu angalia.
Amekuja naye.
Mimi kocha nimekuja naye.
Uliongea naye usikute kumpiga mabiti chagua vizuri tu pale mimi mwenyewe nipo bwana.
Mimi kocha, kwa hiyo kocha anakupa kama yani kama hawa ni wadogo zangu, kaka zangu.
Mama yake bwana huko anapotuangalia, mama umezaa, umezaa, umeweza. Twende.
Haya.
Alright, mwisho siku nataka tupate profile yake na tujue.
Yes.
Tunakwenda kwenye profile, lakini tukirudi kwenye profile kabla tujaangalia reactions za warembo, ningependa kusikia kutoka kwa kila mmoja aliyemwashia taa amepenta nini.
Amepenta.
Lakini kwa sasa tu tuangalie profile yake alafu tutarudi.
Nasikia goosebumps.
Ai.
Kwa majina naitwa Madiba Jordan. Ni mwenyeji wa Morogoro lakini naishi Dar es Salaam. Na miaka 26. Kazi yangu najishughulisha na restaurant yangu ya chakula Msasani.
Karibu hapo so.
Naishi maeneo hapo hapo Msasani.
Okay.
Yeah, nimepanga naishi mwenyewe, nipo single.
Kabila gani?
Mimi ni Mluguru.
Morogoro, hujasikia wewe.
Yeah.
Mr. Right mwenyewe mnavyomuona.
Konko mwenzio kawasha na yeye.
Mary, tulia Mary.
Mary
Mary, vipi?
wewe
Mary,
Mary.
bwana.
kuwa na subra. Mary, subra, subra mantasha.
Nipe mkono tu, mimi nakupongeza leo.
Subra Mary.
Mungu kakupitia. Mungu yupo kumbe.
Afu kweli hizi ni type za Mary kabisa.
Alinivunjaga moyo huyu.
Konko, unachelewa wapi na wewe?
Koko, ongea.
Ninachompendea Mary, akipenda kapenda kweli.
Yaani kama mimi, kama tishu.
Na akikataa kakataa.
Ukimtia tone moja kawa wipes.
Akipenda kama amependa na asipopenda kama hajapenda.
Kama matonga.
Ndoige.
Konko, karibu.
Haya. Konko, unachelewa mpaka Mary anataka kukuingilia.
Koko ongea utapewa za kichwa za mayele. Usichelewe.
Mi nimependa urefu wake tu,
Tu.
Haya, asante.
ila kwenye kabila ameharibu.
Ameharibu.
Kakuharibia wewe.
So ye hajaribu lakini.
Mary zungumza. Tusijaji leo leo tuache. Mary.
Leo tuache Mary.
Hamna za kichwa za mayele leo.
Mary, twende mama.
Yaani mimi nimependa yani kila kitu.
Wewe bwana Lulu gonga mbali bwana.
Wewe.
Nashindwa. Kisiki kapenta.
Anet.
Anet wewe.
Mimi nimependa kala yake na urefu wake.
Hicho tu.
Hey.
Haya, tunao upande wa huku sasa.
Vestina kama kawaida, mantoka tu kazi.
What? Ahe.
Vestina yupo.
Wewe.
Mpambano wa leo isho.
Vestina mchumba umepelwa nini?
Kama ni refari.
Naomba niongee, moyo unaenda mbio kidogo.
Hebu ongea, ongea, ongea.
Ehe.
Zungumza Vestina.
Mimi mchumba nimemuelewa mambo, yani jinsi alivyo ana muonekano mzuri.
Umemwelewa. Kwa kila kitu na yeye.
Yani kila kitu. Sema tu labda
Na umesikia restaurant shoga yangu ndo kabisa.
3,000 anayo.
hapo mbeleni sijajua CV yake
Anao 3,000 huyo.
Kwenye nini?
itakuwaje.
CV yake ipo hujaijua bado.
Oya mchumba. Mchumba.
This is a gentleman. Unamuita.
Atambadilisha maana huyu.
Una talent yoyote?
Vestina subiri.
Yeah, na talent.
Tulia kwanza kwenye talent.
Tuache.
Subiri kwanza.
Tuache. Anatujibu baadaye.
Haya, Jennifer. Wewe kweli katika walosema mzuri, wewe nilikuona kabisa. Yaani nimekuona. Haya, tuelezee na wewe umeona nini?
Mimi nimempenda, ana kifua kizuri.
Umempenda. Oyo.
Yaani huyu ndo kapenda lolote naita.
Kifua tu.
Huyu ndo kapenda
Kwa umependea tu kifua.
Yes, kifua, muonekano, mpole, yani
Gentleman.
we.
vibaya sana.
Haya, jamani, kuna aliyesaulika?
Hadija.
Hadija na utaziona na wewe unakuwa unakaa. Haya, na wewe this time hebu niambie, manake wewe mpaka unashinda kuhema. Basi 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 basi, ehe.
Huyo nje ndani.
Jikaze mama. Ehe.
Mwili.
Mwili.
Yeah.
Ai, kawatakulala kifuani Hadija.
Body. Body body.
Wewe umewaza ulale.
Body la kumkumbatia. Ehe.
Garabi ulifanya gym siku mbili
Garabi.
Okay.
tatu kaacha.
Garabi, angalia wenzio.
Height yake.
Narudi chini.
Nenda tumbo hilo, usibane, usibane sasa.
Height iko sawa. Na nini?
Sibani tumbo
Subiri hajamaliza Garabi. Anamalizia point yake, ehe.
Nimependa the body.
Okay.
Nimependa height. Nimependa complexion. Na
Complexion.
Kiufupi umempenda tu.
yeah, nimempenda tu everything.
Complexion.
Haya, watu wenye complexion zao.
Complexion. Complexion.
Mambo ya skin tone, mambo ya complexion.
Complexion. Complexion. Complexion.
Afu dada anavyoongea zile nani pointi zake, yani kwamba mimi ni msomi, msinichukulie poa.
Elimu yake kama ina viuno ndo atajua kitandani.
Nani huyo? Nani? Hadija. Tatu. Mechi ngumu sana hii.
Konko ametoka sababu sitaki kuijua.
Walotoka hawajiamini au
Ha, Jackie kaingia.
Yake ameingia?
Huyo hapa Jackie.
ila mnajua mpambano
Huyo hapa. Huyo hapa.
Concordia ameondoka.
Eh?
Concord.
Hatuna haja kujua.
Hatuna huo muda. Daktari, hatuna muda.
Hatuna muda. Wote hao.
Kama ukiondoka nenda.
Yaani wote hao tuangalie Konko.
Ukienda kama umeenda, usipoenda
Hatuna muda.
Mwisho wa siku Konko ametoka na Jackie
kama umeenda.
Na Jackie ameingia.
ameingia. Twende. Konko ametoka na Jackie ameingia.
Na Jackie ameingia.
Mama.
Nani?
Hey.
Sijasikia.
Ya mwisho, pamoja na kuvunja rekodi ya taa zote hizi, anatoka mtu anaingia mtu. Eh? Yes. Namba inabaki kuwa vile vile. Nani mwingine? Aneta ametoka? Hatuna haja ya kujua kwa nini ametoka, achana naye.
Hatuna muda.
Sio shida zetu.
Mwache atoke.
kasema type yake
Mwisho wa siku, mwisho huyu jamaa yupo single. Ina maana mtaani kule hawamuoni. Inakuwaje? Ameferi wapi? Nini kimetokea? Hii ni profile yake ya pili ambaye anakwenda kutuambia ilikuwaje. Karibu bro.
Nilikuwa na mahusiano lakini mpenzi wangu akapata safari ya nje ya nchi. Baada ya kwenda nje ya nchi zikatokea misunderstanding, communication ikawa iko vizuri. Kwa hiyo tuka break up. Yeah.
Long distance.
Yeah, long distance ilichangia.
Ilikuwa muda gani since imetokea?
Toka mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Yeah.
Na sasa tumekuja kwenye stage yetu kutafuta mwenza.
Yeah, ndio.
Haya.
Jackie, unamwangalia kwa umakini sana Mluguru. Mkude Simba, unamwangalia kwa umakini sana. Una swali?
Nilikuwa nauliza sababu ya mpenzi wake kwenda nje nini?
Alipata kazi. Yeah.
Mimi nahisi Jackie anataka tu kujua details zaidi, atakwenda nchi gani?
Anaenda nchi gani? Anafanya kazi gani?
Nauliza pia
Ameondoka lini?
yeye kwa nini hajasimama kama mwanaume?
Muda gani?
mnamkumbusha mwenzenu machungu nyie.
Ehe, kwa nini hajasimama?
Kama mwanaume
Tengeneza yule au yeye kama mwanaume atengeneze bondi, yule mwanamke abaki hapa Tanzania afanye kazi kama wanafanya wote kazi pamoja.
Kabla player wangu hajajibu.
Wewe Jackie umeingia sasa hivi.
Jackie, umewahi kuwa kwenye long distance wewe? Wewe kama wewe. Umeshawahi kuwa kwenye long distance
Unakijua kibomba Jackie?
Wewe
ya nchi?
usiongelee Mwananyamala na Mbezi long distance hiyo.
Long distance ya nchi.
Na usiongelee ya hapa Dar es Salaam na Morogoro.
Ndio nauliza ya nchi.
Tunaongelea nchi za watu.
Kukaa mbali na mpenzi wako bili ya maji inaongezeka.
Wapi na wapi? Tanzania na Kenya.
Ni kibomba.
Kenya lakini bado it's not a long distance. Ila ni long. Haya.
Kuishi na kibomba mimi siwezi.
Unaweza ukalijibu hilo swali kabla tujaendelea kwenye reactions?
Yeah, inaweza nikalijibu.
Okay. Mwelezee baba.
Distance ni mbali, Tanzania na Kenya ni karibu tu. Yeye alienda Marekani. Distance ya Marekani na Tanzania ni kubwa sana. Huwezi ukasema eti unaenda na kurudi lazima, kwa sababu lazima ni process.
Kwanza hata masaa ni tofauti. Muda ambao umelala mwenzako yuko macho.
Kwanza tickets tu.
Yeah.
Tickets tu ya ndege kwanza.
Mawasiliano tu yenyewe anaenda shagara baga.
Mwisho wa siku, hata kama yeye ukapata kazi, hata kama hajapata kazi, amepata mwaliko kwenda Marekani, wewe ungekataa?
Haikupangwa.
Ameenda Marekani, hajarudi mpaka sasa, yuko single.
Kwa hiyo sababu ya mwenzako kama ameenda Marekani, kwa hapa ngoja naongea kwa faida ya dada wa hapa. Akipata chance akapata labda safari kwenda Marekani, mahusiano yao yataishia hapo?
Nani hapa leo? Wa kwenda Marekani hapa yuko wapi? Kwenye umo.
Kwa sababu hiyo inaisha kwa long distance au
Ah, jamani Gigi.
Hamna, nasema tu yuko wapi? Hamna Marekani, yani hiyo ilikuwa tu hapa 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 Msasani moja.
hapana? Life changes my friend.
Mkimaliza mniambie ni hesabu.
No, mimi namuuliza Mr.
Marekani ya Keko.
Right.
Chana mimi.
Ah, imekuwa ghafla.
Mimi naambiaga msiulizie hao maswali jamani, watu wana
Watu wana makasiriko wa Marekani.
Jamani, subirini.
mioyo midogo hapa.
Hii yote mimi kwa haraka haraka. Dija, mambo ya distance na wewe. Swali lako huko.
Makasiriko wenzao kaenda Marekani.
Mimi ile swali mngekubali nijibiwe na huyu Mr.
Eh?
Right, angekuwa karekebisha kila kitu.
Iko kwenye nini? Kwenye distance. Kwenye Jennifer distance na wewe. Mambo ya distance. Nani wewe?
Distance.
Distance. Jackie distance. Hili swala la distance kama Garabi lingepewa sekunde chache alielezee kidogo.
Kwa hiyo we hawa hawaishi da.
Kwa sababu hawawezi wote wakareact kwenye kitu kimoja afu mkaliacha.
Niliuliza hivi kwamba hivi jamaa si ndo kama hivi hawa Miss Right wana ndugu pia, ukute ndugu yake kamwalika Marekani au hata Uingereza.
Lakini hiyo ni background, mbona mnafanya vitu vinakuwa vigumu?
Ina maana akienda Uingereza akirudi Mr. Right hatomkuta kwa sababu hawezi kukaa long distance.
Yaani uende Uingereza ni kusubiri bongo niite mbwa.
Umekaa pale? Okay, sikia.
Jamani, kuna watu wanaishi mapenzi, wanaishi huku na huku.
Hawa hawajawahi kupata mialiko.
Ni wao Lulu.
Neema, Doctor, Gigi, kama alivyoondoka Anet, kama alivyoondoka Konko, tulisema sio sawa eh?
Hao wameshindwa. Oh.
Mwisho siku wameondoka hawa wote, na niliwaambia alivyoanza ndivyo ambavyo atamaliza. Haya, muda nikiangalia mimi sina kabisa, nataka tumalize kipindi, na nilikuwa najua hapa atatoka mmoja tuchague, lakini ndio hivyo. Golden Girl ni nani?
Haya, mtaje make daktari mpaka achoka.
Mtaje mwenyewe umemnunia.
Nani?
Daktari usimnunie mgonjwa atafariki, usifanye hivyo.
Hiyo ni kazi yako.
Sawa.
Hiyo ni kazi
Ataga
Mimi
yako.
dunia.
pointi haijaenda sawa, hapana. Mimi najua hapa wadada wangewasha taa,
Daktari, wewe kazi yako ni
Muda umeisha,
najua.
kutibu. Hata kama mwizi kaiba wewe unamtibu apone.
hatuna muda. Taja Golden Girl.
Tibia. Taje.
Jikaze tu.
Ana hasira.
Nani huyo?
Tafuata kuwasha taa.
Hakuwasha tena.
Esther, Jamila, kuna Vanessa, kuna Sharon kwa huku ulikuangalia.
Jamila.
Huyo Sharon sijui.
Hey.
Shalom millionaire.
Aya, Sharon, Sharon mama, njoo, njoo mama, hatuna
Oh.
Shalom millionaire.
muda. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo.
Sharon leo hajavaa high heels.
Asija yuko mtoto.
Alafu Sharon Garabi, katika kitu atakuwa kukijua ni kwamba hivi ex wangu mke wake anaitwa Sharon.
Mke wake?
Wow. Wanaendana wenye mke na mume.
Yes, Sharon, sogea mbele.
Sogeni ndugu zanguni, sogeni hapo.
Yes.
Wanatembea kama siku ya kwenye ile kwenye high sijui hasi ile ya harusi.
Yaani Sharon ukiwa hujavaa heels unajikuta nani? Eh? Unavyojikataa mwenyewe. Mpigeni makofi Sharon, ameteuliwa.
Jamani, Sharon
Sharon mara kuna kipindi alivaga heels ndo akawa
Kuna kipindi fulani alivaga hizi akawa kidogo kama anatuonyesha design fulani
Nilimwambia tu alegeze mwili, sio vizuri.
huyu akamwambia legeze mwili.
Ndio inavyotakiwa.
Basi naona kulegeza mwili ndo amelegeza mpaka kivaa flat analegeza mwili.
na anajiamini.
Hebu Sharon tembea kidogo. Cheki tembea kidogo. Oi.
Alafu sitoa kijoti.
Sharon.
Alafu leo umekuwa mzuri sana.
Jamani.
What's happening?
Okay.
She's so pretty, Sharon.
Bro, Sharon yuko mbele yako, yuko pembeni yako, yupo kulia kwako.
Ndio.
Naomba mgeukie mtazame Sharon. Sharon, mgeukie Mr.
Sharon, mtazame mwenzio.
Right. Mtazame Mr.
Yeye anaona aibu huyu.
Right. Yes. Mruguru. Kijana Kiruguru. Tupa karata yako kwa Sharon.
Yeah, nabii.
Zungumza naye.
Kama hivyo ambavyo nilimchagua mwanzo, nimempenda the way alivyo. Yeah, nimeridhika naye.
Ongea naye Sharon. Mwambie Sharon sasa.
Umelikubali ombi langu au umelikataa?
Sharon, tuonee huruma sisi tulokuja hapa kila siku.
Gazeti nimelisoma lakini bado sijalimaliza.
Sharon atajifanya anaiga kama wenzake lakini
Okoa jahazi, usiwaige hao washazoea visiki.
Naona nishaanza kuwa dalili.
Garabi, pia mnasema wanaiga kwenye podium. Hapa mbele pia wakiitwa wana tabia ya kuiga, kwamba kila mmoja akatae.
Wanaigana, mbona fulani amekataa? Au huyo ana moyo wako.
Je, unajua kama Sharon atakubali au atakataa?
Namuona tu ataiga wenzake.
Hapana.
Sasa tuone kama hatoiga, tuone kama hatoiga, tuone kama hatoiga mambo ya kukataa.
Kwanza hapo tunamwangalia Meli usoni. Yaani akiiga mimi siji tena hapo.
Umemaliza?
Yeah, mimi nimemaliza.
Umemaliza?
Yeah.
Mbona faster hivi? Kazi ni Sharon, wenzako wote 18 umechaguliwa wewe. Wenzako walimwashia taa toka mwanzo, wewe umeuchuna. Lakini kama una bahati.
Tuone.
Alafu sio kama mzuri sana, bahati tu yani.
Aha. So kama ni mzuri sana ni bahati tu.
Mbona nangaa kama nimeongea kwa yani kwamba hapo kuna watu mapisi ila akakuona wewe. Bahati. Mimi sina, sijawahi kutongozwa shoga yangu. Mimi Gigy Money nafuataga Minjemba DM vibaya mno. Hello kaka, mambo. Wewe Shalo umeona kule nyuma pale.
Karibu Sharon.
Asante. Kiukweli asante kwa kunipenda. Tena nimefurahi sana kwa sababu mimi mwenyewe toka unapoingia nilikuelewa.
Mbona mwangalia kwa chini Shalo?
Lazima
Usoni
Gigi, sikia sikia.
Ila
Aha.
toka ulipoingia nilikuelewa sana. Ila yani waga siwezi kuanza kumwambia mwanaume. Kwa unaona kama najishusha pia kwangu najidharau.
unajishusha. Unajidharau.
Kwa hiyo nashukuru sana, ila tu profile yako sijaielewa.
Wapi labda?
Kwenye mahusiano hapo.
Long distance.
Mtu mwenyewe kashavaa nguo imeandikwa hot news, mwambie
Yeah.
Jemo ongeni baba, ngoja hebu leo tu force mambo jamani.
akapumzike. Hapana.
Tu watoto watatu wanaondoka bila wapenzi, nyie mchoki. Emfo sinema, hebu muelezee hata huyu profile yake tena.
eh? Yaani mpaka najua nina
Na usingizi lakini sielewi. Ushalo, hebu Shalo, siku umetembea na kiatu kirefu kwa ajili ya mwanaume.
Sharon. Sharon.
Abe,
Hiyo profile unasema hujaelewa hapo kwenye mahusiano, hapo kwenye hiyo distance.
Sehemu gani? Yeye ngoja. We Sharon, tuelezee profile yake huyu mwanaume kama umeisikiliza na umeielewa.
Au umeiga?
Tuelezee, utuambie afu ni sehemu gani hujaielewa.
Alisema long distance jamani.
Ngoja tuele Garabi.
Mbona msaidia?
Tuelezee.
Kwa sababu Garabi,
Hawa
Tuambie Shalo.
we can't be doing shows ambazo kila mtu anatupa the same answers wakati hawa vijana wamejiandaa.
kila mmoja anajibu swali hilo hilo. Atuelezee profile mwanaume alisema nini, alafu yeye kitu gani hajakielewa.
Alafu
Haya.
Tusionekane watoto hapa jamani.
tutakujibu.
Sharon.
nianze mwanzo
No, kifupi hapo kwenye
Uanze mwanzo kwa nini?
Elezea.
mahusiano.
Elezea tu huyu profile yake hujaipenda kwenye engo gani shoga yangu?
Na aliongea nini kama yeye anakumbuka alichokisema mwanaume.
Kilichokukwaza
kwenye engo ya mahusiano yake ambayo ameachana nayo.
kwamba wambali. Mimi nisimame kama Garabi. Wewe unaweza kudate na mtu South tu hapo.
Eh?
Yeah. Yaani wewe unaishi da.
Yeah.
Unataka mwanaume wa wapi?
Wada.
Wada. Si ndio huyu kashinda mwanamke yuko Marekani, sio yeye. Wananichanganya sana.
Garabi, warembo wako inabidi uwe na kikao nao.
Malizaneni tukalale. Hamna mtongozwaji hapa.
Ndio au hapana?
Hapana.
Asante.
Msivae basi nguo za kwa bana, mje na madela, mnatusumbua.
Bro, Sharon ana haki ya kufanya maamuzi.
Yes bro. Yeah, ni kweli.
Kama ambavyo wewe ulimpoint yeye ukawacha wengine.
Yeah, ni kweli.
Lakini bahati haikuangukia kwako Sharon, mwisho siku.
Na pia usijisikie vibaya kaka, ni bonge la handsome, wao wasikuchanganya, wanavurugwa na hizi taa.
Yeah, najua hilo najua.
Mimi naomba ukitoka hapa kule backstage kuna bodyguard wangu achukue namba yako, nataka kushoot na video next week.
Hamna shida.
Alafu utasikia kwenye TV yule kaka yani nilimkataa, ulimkataa, ulikutongoza.
Wewe umekuja na bodyguard? Bodyguard umekuja naye?
Of course natembea na bodyguard kokote maana nisipokupiga.
Aje hapa apande juu.
Wabi njoo chukue namba ya mwamba.
Mwite aje, mwite aje.
Anasikia jamani, mnataka tu mtu afe na pressure.
Mwite. Mwite, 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 mwite. Jamani, mwamba huyu hapa anakuja, anakuja.
Anakuja.
Piga makofi. Oh. Okay.
Wabi mchukue huyo nene kwenye gari, andike namba yake vizuri na email na address. Tutashoot naye.
Yes. Safi. Chukua namba, chukua namba, chukua namba. Tajie namba.
Asitaje kwa nguvu maana wajifanya wamtake utakalili. Taratibu andika na vidole.
Jamani, penzi mtazamaji, najua
Nimejisikia baya kwa niaba ya kaka wote ni malaiki. Kweli wanawake tuna mioyo mizito kama
mimi
Sasa subiri tuondoke naye, subiri.
hao.
Gigi nashukuru kwa kufanya uamuzi huo, na hata ukiwa una shoot naomba utuambie tuje.
Trust me, mimi sidanganyi. Si unajua rules namba mamba huyu kaka.
Tunaomba tuje.
Na katika kukwambia tu kwamba hivi Gigi, Gigi, Team Mr.
Na nyimbo inaitwa Nibebe na huo mwili na kwenye kidali iko wewe. Na nini
Right. As a Mr.
Okay, you know.
Right, Team Mr. Right, mimi Garabi na Neema, wakati ukiwa una shuti na huyu kijana akiwepo tutakuwepo.
Kwa mimi mmenitoa kwenye timu yenu eh.
Yani tupo wote.
Wote, yani wote kwa ajili ya kumsapoti mwenzetu.
Ndio hiyo siku nilikuwa na Mr. Right mimi. Timu, I mean Kiingereza.
Timu wote.
Kinge, msijali lugha.
Ah, ushasahau dada.
Oya, sikia. Mwisho siku Mr. Right number 3 hajaondoka na baby, lakini kapata kazi, na hivi ninavyokuambia anaondoka na ulinzi mkali wa Gigy Money mwenyewe mapesa, na
Kakosa mke kapata kazi.
Hey.
kule ataacha namba yake, na kuna uwezekano tunapomaliza
Bonjour.
Yeah.
show atakutana na Gigy Money kule.
Ça va bien. Hebu nyimbo yangu inapita pakita pakita.
Hey. Hebu wa picha endelee kupiga picha hiyo.
Ngoja niona suti, yani we. Nani wewe? Eti ndio ukakata mua. Nitangulie.
Bro, ondoka naye.
Yo.
Mpigeni makofi Mr. Right number 3. Hey!
Njoo kae hapa hapa kwanza. Yaani sisi njoo kae hapa Gigi, wote tukae hapa hapa.
Bado namwaza King video wangu.
Yaani njoo kwanza hapa wakati tunaendelea kumwaza.
Nitakuwa hivi kwenye video.
Njoo kae hapa wakati tunaendelea kumwaza.
Mami siko.
Kaa hapa kwanza, kaa hapa au hapa. Anyway.
Mimi napenda kuwa katikati.
Aya, kaa hapa.
Wewe Lulu, mbona unanifukuza?
Sisi kwanza kama warembo wa leo tumekasirika sana. Garabi.
Walembo wa kila siku
Warembo wa kila siku. Permanent professional warembo wa Mr. Right. Tumekasirishwa sana.
na tabia zenu.
Kwa kweli. Garabi, tunaomba tutoe special request kabla tujaanza
Turuhusu tuchambe.
Unawachamba?
kuchamba.
Ukiniruhusu tu.
Aya, chamba, chamba.
Basi Gigi.
Nifukuzeni.
Ruksa.
Unataka tuchambe?
Ruksa.
Guys, kwanza naomba mheshimu muda wetu na Garabi pia. Mwanamke wa Garabi angekuwa anachagua chagua, alikuwa ajui kama baba atakuwa yuko hapa. Alikuwa naye huko analima mahindi si migomba, lakini sasa hivi kawa star
Alikuwa mwalimu, alikuwa
Alikuwa mwalimu.
wa hisabati, somo gumu ambalo watoto wanakimbia darasani huyu.
Alikuwa mwalimu. Alikuwa mwalimu.
Lakini sasa hivi mmekaa hapa wote tunamwangalia Garabi, anatuvutia hata kutuitia wapenzi kimapenzi. Unajua kwa nini?
na wamekazi ya kufanya hapo. Tunamtaka kama Garabi, tunamtaka kama Garabi, mkome mume wa mtu.
Alivumiliwa na Garabi. Msione hilo panki.
Alikuwa ananyoa.
Katoka na mtu mbali huyu.
Hey, mimi nasema TBT.
Alikuwa ananyoa, alikuwa hawezi kukaa na nywele sabuni bei dongo.
TBZ. Hapana.
Wazimie mic.
Hatuwezi kuzimiwa.
Wakati wanaendelea kuwachamba warembo, mimi naomba nifunge kipindi.
Alafu kitu kingine ni kwamba hivi
Mkituzimia mmetufukuza
Ndivyo ambavyo
ambacho hawajui ni
kazi.
ilivyokuwa.
kwamba
Hello Miss Right, show yetu leo imekuwa ni fungu la kukosa.
Kila mtu kwao kwao kwao.
Si kwa warembo, si kwa Mr. Right ambao wamekuja wakija hapa. Yes, na hivi ninavyokuambia tunaondoka kwa majonzi kwelikweli.
Majonzi ni mengi.
Ushamaliza kwa chamba, umemaliza kwa chamba.
Ila
Analia na wewe.
Garabi na Gigi, naomba Garabi na Gigi, naomba niwakumbushe tu wapenzi watazamaji,
Unalia na mimi.
Yeah.
hata kama tumeondoka bila, usikate tamaa. Maki sija bado hatujakata tamaa hata kama tumeumizwa. Tukutane Jumamosi.
ngoja Garabi, usitaki kujiosha Neema.
Wanachambana kule.
Garabi, at least hata Neema alivyokuwa ameondoka, tulikuwa kidogo tunapata watu.
Wewe unamwharibia mzo kibarua hapa.